Kuondoka chini ya ulinzi mkali. Spika Ndugai aliwatimua ukumbini wabunge hao muda mfupi baada ya kuingia ukumbini akiongozana na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuhutubia bunge na kulizindua rasmi. Baada ya kuingia kwa Rais Dr. Magufuli, wabunge hao waliendelea kuimba
2:30 hadi saa 3 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
Shauri yako mpenzi mtazamaji, kwa sababu kuna habari kemkem ambazo zimejiri. Lakini nikigeukia katika gazeti la Uhuru, habari kubwa inasema mambo mazito, Rais azindua bunge la kutoa Rais Magufuli azindua bunge na kutoa dira ya nchi, aapa kupambana na rushwa, ufisadi, dawa za kulevya, akomaa kufuta safari za nje, warsha na makosa. Habari picha nyingine inasema wabunge wa vyama vya upinzani wakitoka ndani ya ukumbi wa bunge. Habari picha nyingine inaonyesha Rais Dr. Magufuli akizindua bunge la 11. Ukurasa wa 3, Magufuli awapasha Ukawa. Lakini habari nyingine inasema aagiza fedha za sherehe ya bunge zipelekwe Muhimbili. Salamu za pongezi za miminika, Majaliwa ala kiapo. Ukurasa wa 4, mambo mazito hayo ni mazito. Rais Dr. Magufuli jana alizindua bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuahidi kupambana ipasavyo na rushwa, biashara ya dawa za kulevya na kuunda baraza dogo la mawaziri. Dr. Magufuli pia ameshtushwa na matumizi makubwa ya safari za nje na kuahidi kulishughulikia kwa nguvu zote ili kuelekeza fedha hizo katika miradi ya maendeleo inayowagusa moja kwa moja wananchi. Hotuba kwa takriban saa 2 ambayo mengi aliyokuwa akiyazungumza aliyatoa kichwani licha ya kuwa na hotuba rasmi iliyokuwa mezani, kitendo kilichowaacha wasikilizaji na watazamaji na maswali. Sambamba na hilo, alivitaja vipaumbele vya serikali yake, miongoni mwayo Vikiwa ni kupunguza umaskini, kubana matumizi na kurejesha nidhamu katika utumishi wa umma, kuwepo kwa uwazi na uwajibikaji, kuongeza makusanyo ya mapato ya serikali, kusimamia nidhamu, kanuni na sheria pamoja na nidhamu katika matumizi ya serikali. Habari kwa ufafanuzi kabisa inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Lakini ukurasa wa 5, Rais Magufuli aombwa kuwalinda albino, watano wapandishwa kortini, ukatili bado tatizo Tanzania. Na hapa pia kuna habari picha inaonyesha washiriki la watu wenye ulemavu wa ngozi lilofanyika katika ukumbi wa NSSF yatoa elimu ya mafao kwa wavuvi. Kumradhi. Na nikianza gazeti la Uhuru, habari za burudani na michezo, huku mwisho hapatoshi leo, mtifuano Madrid dhidi ya Barcelona. Ni maneno ya Mwasigu akisema nina imani na Majaliwa. Gazeti la Majira, habari zake za burudani na michezo, Yanga kiduchu waendelea mahojiano na burudani za muziki mbalimbali ambazo ninaamini utaenda kuburudika asubuhi ya leo na katika wikendi hii ya Jumamosi. Nikutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Mimi ni Gladness Dani wa Mlimani TV, elimu kwanza.